Unzima.
Baba huyu ndio alionikaba.
Gizo guya.
Huyu ndio alionibia huyu.
Waguzo fanya nini huyu?
Na hili begi langu.
Oh, acha kunicheza begi lako lina alama ili wewe.
Hebu sikilizeni kwanza.
Eh?
Hebu njooni mkae kwanza. Kaeni kwanza. Kaeni. Ndio, kaeni.
Begi lako lina alama ili wewe. Oh, tulia usinifuate hivyo basi. Wewe vipi? Haoni nikupe dozi hapa hapa.
Unzima.
Wa mzee mfuata nini? Au ameenda kesi zake.
Huyu chama la wana. Na huyu ni chama la wana. Huyu.
Huyu.
Wewe na huyu wote nyinyi mimi baba yenu.
Yaani huyu ndio anataka nione nywele, yani unajua wamenichezesha yani pale katikati ya barabara.
Sikiliza wewe, sikiliza. Usingekuwa makini unapoingia mtaa huu. Mtaa una sheria zake.
Mbona kuna vitu vingine havipo?
Vitu gani?
Laptop, simu.
Vina alama? Acha kusema maswali ya ajabu ajabu. Vina miguu vitakuja vyenyewe, tulia.
Unzima.
Kwani alikuwa wapi?
Huyu maisha yake yote ni ya jela. Na hata hivi katoka jela. Na hapa tulipo tumpe wiki hizi
Tatu, mbili, mbili.
mbili tu, mbili tu. Anarudi tena kule kule. Yaani maisha ya uraiani hayawezi kabisa.
Ndio anaitwa nani?
Mkubwa. Kuzima.
Amenipiga mitama huyo. Yaani nimeogelea kwenye michanga.
Cheki na switch huku na twist mpaka wanasema no. Nakula wambuzi kwenye michuzi waga staki shobo. Sema siwezi kaba kindezi ni kupige tobo.
Ole wao, tena ole wao, kachukua sima yangu mbele ya baba zao, kuonyea mazima mazima, kama unaweza pima, oh pima.
The second round, I take my pound, chill down, sit down, listen my sound. This is life, Notorious B.I.G.
Miayusho?
I'm really nigga before Luna na I take your life,
Wa Miayusho?
Oya.
mkononi na SMG, AK-47 lapo wote ni heavy.
Wapi? Oya nipo huku.
Rap, music tuko Eden, I'm a prophet, I'm gonna make things happen. RP Ngwea, RP Ranga, rest in peace wote wanaokesha kwa waganga. I don't forget Kanta Boy, way back, Sumbawanga, big
Nakuaje?
Ah, wewe acha ndugu yangu.
shout out to my sister named Yanga, amani kwa
Ah. Oya vitu vigumu.
Nakuona unakata kitu, au si?
na mapacha, mtindo huru kacha, kasa wa rapture, Remo ka dogo pati,
Nyingine mwanangu, kinoma yani.
Naona sio jana vyakula vyenyewe vya Soweto hivi.
nikiweke chati, panga kali sha, niite Jerome, kiboko ya watoto wa
Lazima kitu kitoke kigumu.
Ah, oya kitu chuma.
kike, muulize Simi, aliponita nikampatia bunduki,
Vipi lakini?
Kama kawa mzee wangu.
heshima kwa Ngosha, anafanya hadhi isishuke, tuliamua kukaa ili fake rap.
Ah, sema mwanangu kuna majanga.
Majanga kuhusu nini?
Unamjua yule broiler tulomsoundisha jana pale?
Bolela yupi?
Sio jamaa yule mweupe yule.
Ah, yule mchizi. Yule mshikaji masuti, si ndio? Ya, namkumbuka eh.
Ah.
Animal from Katavi, Konka Boy.
Sasa mwanangu, kumbe ile chata ya nguzo.
Ikiwa niko hospital, Unaweza nita medical kwenye football, we niite bench of technical ngumi na
Tata Nguzo.
Ndio.
kupiga KO nikitoa kwenye net unaweza ukaita hii ni official. Nikiwa niko high naweza nita fly over, I'm taking over Trigger brother kwenye movie kani front cover wana play kishow, mimi na play
Kwa hiyo inakuwaje?
Sasa hapa mieyusho abidi ufikiri nini ambacho kufanya.
kishow, napochola kiutani wanasema kali flow, napo switch ni soul zina kiki kwa show, nadondoka toka
Sikia nikwambie ndugu yangu.
Niambie.
sky kama gogo kwa choo, nite tongwe nite mada saka tonge bonge snitch na kumada high Trigger B good music kada nyonga weka wani ili
Nataka twende kwa yule mshikaji. Tukachukue vitu vyetu. Tumrudishie.
Kwa Selele.
hada kamata ujuzi mimi na kutichi kama denti ndani ya class O cheki na switch huku na twist mpaka wanasema no nakula wambuzi kwenye michuzi shobo sema siwezi kindezi ni kupige tobo.
Mwanangu hilo wazo. Twenzetu.
Subiri sasa mwanangu nimalizie basi kidogo.
Achana na kumaliza malizie mwanangu, tutakuwa nakataje kitu kama hicho wewe bwana. Hebu tuondoke babu.
The second round, I take my pound, chill down, sit down, listen my sound. Fuck life, Notorious B.I.G. I'm real nigga before Runya na OMG. I take your life, mkononi na SMG.
Mwanangu Kunze.
7 lapo wote ni heaven.
Yule mtoto anaonekana mai sana.
Adamu wa rap, music tuko Eden.
Oh, mwanangu sio mayai peke yake.
I'm a prophet, I'm gonna make things happen.
Yaani nahisi ilikuwa mboga.
Yaani sijui ukoje ukoje. Yaani mimi hata simuelewi.
Ah, afadhali nilipokutana na wewe. Oya, vipi? Wamefanya nini mdogo wangu? Alafu sisi wenyewe tufagiliza au wenyewe ni leo watoto amba tu watoto tu sio kwa na wazazi. Alafu popote poa. Au ni kuanzisha uchizi sasa hivi hapa? Ni kuanzisha uchizi.
Wewe umefanya nini wewe?
Wewe umempiga mdogo wangu nachukulia mambo.
Ndio gani?
Oh, tena usijiongeleshe. Oh, usijiongeleshe boy. Ngoja muumiza mdogo wangu.
Mwenyewe
Tena hapa nyewe una bahati, yani kaka kapita kushoto, mimi nimepita kulia, ndio nimekutana na wewe. Yaani laiti tungekutana wote ile winji wa. Oya boy, sasa hivi ungekuwa tuna haya mawili. Polisi sehemu salama, yani wewe oya boy.
Wewe mwenyewe kazingua.
Alafu wewe mwenyewe mchumba, alafu unaweza kunyanyamata hapa hapa mwenyewe mchumba hata kusumbui ujue. Umesikia? Kama anacheza na mimi usicheze na familia zangu. Tena siku nyingine kurudia boy, kinachofuata siulizi.
Haina neno, nishakuelewa.
Tambaa basi. Fanya mambo. Tembea kama mtoto wa kiume, mtu mwenyewe mchumba tu. Wewe kama dada yako tu wewe.
He! Mzee Nguzo.
Nini?
Huyu nani tena mwenzangu? Yaani na unajua kama huyu mimi shoga yangu. Na anajua kabisa umempa hela. Na wewe unajua kabisa kwamba wewe mimi ni shoga yangu na huyu mimi ni mtu wangu na ananilipia kodi.
Acha kelele nyingi. Unapiga kelele za nini? Ukikuta watu wanaongea, we subiri.
Yaani sitaki kuamini.
Ukikuta watu wanaongea, unatakiwa uje na adabu. Cha kwanza unatakiwa usalimie, si unanielewa? Alafu cha pili, hujui watu wanaongea kitu gani, hujui watu wanaongea nini, unapiga piga kelele tu pampalila nyingi, una shida gani? Labda nakutafuta nini ndo nini?
Hivi wewe unanitafuta nini wewe? Ndio nini kuhusu nini?
Wewe unakuja hapa unapiga piga kelele, mzee Nguzo, mzee Nguzo kafanya nini labda?
Hivi wewe unanijua unanisikia kwenye mali yangu? Au umesahau?
Mali yako iko kule ndani, si unanielewa? Ikija nje huku ni mali ya wote.
Mzee Nguzo, umesema hela huna. Mbona umekuja kumshika huyu? Nimeona kabisa nimeshuhudia shingo.
Hapo dada, hebu bwana usituchanganye hapa.
Yaani usinisukume, nitakuvibua sasa hivi.
We nisikume wewe nani? Hebu kelele bwana.
Alafu wewe usiniambie kelele, umesikia wewe?
Unaelewa? Wewe. Hamna cha wewe, mimi ndo Wema.
Hivi wewe Wema unajiita Wema Wema, unaacha kuuza vitumbua alafu wewe mzee, hebu njoo hapa.
Mimi ndo mtoto wa kiume. We, tena huyu mwache. Huyu mwache kabisa.
Hivi hapa unakosa nini eh?
Huyo muache, huyo namwacha.
Unakosa nini? Unaacha kwenda kuuza vitumbua vyako kutwa kuzima na umekaa wapi?
Wema najua mapenzi. Mitumbua haina goli wala nini?
Una mapenzi gani wewe? Ngoja nikukomeshe wewe.
Eti unikomeshe.
Yaani nitakupiga ushinde hata kwenda kununua mchele ya vitumbua.
Adabu. Mitumbua haina goli wala nini?
Hivi wewe.
Wewe utanizidi mimi mzuri.
Sasa ngoja nikukomeshe leo.
Mimi
Una mtaani, unanuksa umalaya.
ndo najua mapenzi.
Hivi wewe.
Mimi ndo najua mapenzi, ndio maana kanifuata. Achana na huyu mzee.
Hivi wewe. Mimi na huyu nani wa maana?
Njoo huku kwanza. Hebu sogea hapo.
Au usiniambie hivyo kwenye mali yangu.
Ah, mwache.
Usiniambie hivyo nimekwambia.
Sogea huku.
Hapo hili lizee hili mzee zima ovyo hili.
Lizee limekimbia, hujui mapenzi.
Wewe.
Ngoja nikuonyeshe leo.
Yaani wewe.
Hivi mwanamke lina nini lakini? Mimi ndio wewe mama, mimi Ndio wema na mimi ndio mimi.
Yaani wewe ngoja nikuonyeshe. Yaani wewe unijui.
Basi kwenye ile safari walikuwepo abiria wengi sana kwenye ile basi. Basi lilienda, lilienda. Sasa njiani radi zikawa zinapiga. Radi zimepiga, zimepiga, watu wakasema hapana. Kwa nini radi zinapiga tu li basi letu tu? Kwa nini? Wakamwambia dereva, simamisha gari humu ndani ya basi kuna abiria mmoja analana. Basi watu wakatoa wazo. Wakasema hivi, hii radi itakuwa kuna mtu ana nuksi humu ndani kwenye basi, inabidi tumjue ili tusafiri salama. Watu wakasema sawa, tufanye nini, tufanye nini? Walichokifanya, dereva simamisha gari, anashuka mtu mmoja mmoja, anaenda kugusa ule mti mkubwa, anarudi. Kama mtu ndo radi inayomtafuta atapigwa na radi pale, anakufa. Sisi tunaendelea na safari. Unajua nini kilichotokea? Wakaanza kushuka mmoja baada ya mwingine. Dereva kaenda kagusa, karudi. Tingo kaenda kagusa, karudi. Yaani abiria wote wanaenda wanagusa mti wanarudi. Hakuna hata mmoja aliyepigwa radi. Umeona? Alibaki abiria mmoja. Watoto wakamgeukia yeye. Baba, zamu yako, unahitaji ukaguse ule mti. Urudi tuendelee na safari. Ila wewe ndo utakuwa una nuksi. Sio hapa umetoa tumeenda. Hamna aliyeguswa na radi. Sisi tuko salama, wewe ndo utakuwa una nuksi, ndo unatutia nuksi kwenye hii safari yetu. Kaguse mti. Basi yule abiria alishuka anatetemeka. Yeye ndo alikuwa amebakia. Kwa anajua kwamba akienda kugusa tu ule mti, pigwa na radi, anakufa. Unajua nini kilichotokea? Jamaa akashuka anajiogopa, tetemeka, anajua kweli mimi ndio nuksi. Mimi ndio na nuksi. Jamaa akaenda akashuka kwenye gari, ili anafika tu kwenye ule mti, waliobaki kwenye gari wote walipigwa na radi, wote wakafa. Wote walikufa. Walikufa wote. Hapo jamaa alienda kugusa ule mti, kabaki mzima. Kumbe wale walikuwa kwenye gari wengi ndio walikuwa na nuksi.
Bado hujamaliza.
Oh. Sasa yule mmoja abiria alienda kugusa ule mti alafu akupigwa na radi, ndiye mimi. Na wale abiria wengi waliobaki kwenye basi, uhai wao ulikuwa umebebwa na yule abiria mmoja ambaye ndiye mimi.
Namaanisha simu.
Oh.
Asante.
Ila kama mkipata mnunuzi wa kununua hizo mali zenu, nitaomba mrudi hapa niwaongezee pesa kama pongezi. Ila mkikosa, mkirudi tena hapa nitapunguza bei.
Nini tena kwenye begi langu? Ndima nakuta kwa nini unatafuta vitu kwenye begi langu? Kwa nini unapekua pekua begi langu lakini?
Oa kausha basi.
Sasa nikaushe nini? Begi si la kwangu alafu unaniuliza nikaushe tena.
Fungua angalia vitu vyako ndani humo.
Nzima. Oh, alafu tunaitwa na mzee.
Achana naye.
Ah, nashukuru.
Kichwa changu kile cha yangu.
Yule atakuwa wangu mzee anavyonifagilia mimi.
Wewe uone tunaendana, angalia mimi.
Mnaendana wapi? Watoto wa siku wanapenda vibonge babu we. Yeah, yule atakuwa wangu.
Wewe mwenyewe si unamwangalia, unamuona hapa, unamuonaje? Eh?
Shombe shombe na mwachaji.
Ah, tutaona atamchagua nani.
Haya, tuone.
Eh, tutajua tu anamchagua nani. Uko vitani.
Mene?
Bado.
Bado nani?
Wewe ulikuwa umelala.
Aha. Nimeamka.
Hapo sawa.
Nimewaiteni kusudio kubwa kabisa la kuwaita, nataka niwatambulishe.
Utambulisho huo, sikiliza utambulisho. Tupe mambo baba. Wa kwangu wewe. Asante baba, ehe.
Mnamjua?
Eh, si bwanangu umeniletea.
Ah.
Na huyu tena wa kwangu, seti baba.
Wa kwangu mimi baba, yule wa kwanza umemletea huyu bwana wa kwanza. Sasa hivi huyu nipe mimi ndo tunaendana.
Baba huyu anaongea sana baba, achana naye, mimi ndo nampenda.
Hebu nisikilizeni.
Acha kuonea, kupendelea hakuna baba.
Sikilizeni.
Baba.
Huyu ni kaka yenu.
Ah, wapi baba, usitanie bwana.
Mtoto wangu mimi anaitwa Gold Mwananguzo. Sasa mnagombana, oh, wa kwangu, wa kwangu, wa kwangu, kaka yenu. Mbona huyu amgombane?
Baba sasa vipi? Huyo wangapi? Au ndo kitinda au? Maana sikuelewi.
Hapana. Hapana. Ah, bado nipo na wengine nitaongeza. Sasa huyu ndo wa kwanza huyu. Na huyu hapa ndo wa pili, dada yako.
Mimi naitwa Kule, mwingine photocopy. Ndio mimi dada wa mjini, kila unachokitaka utapata.
Huyu hapo dada yako naye watatu,
Naitwa Sofia, sinaga mambo mengi, sina mbambamba, sina matastiti. Chochote utakapojisikia kutaka chochote nione mimi.
na wewe ni wanne. Mmesikia? Huyu ni wanne.
Vipi mizigo meshaweka tayari? Aha. Nisijechelewa nkaja acha na gari. Aha. Basi jikaze usilie mpenzi. Ah. Weni ngojeni ombeni tarudi kwa Mwenyezi. Ah, basi le tabu na njaa.
Oya, oya, oya. Wewe nani wewe? Acha kuzingua bwana.
Yaani mimi nani au wewe nani?
Ah, mwanangu wewe. Hapo dirishani nakuomba uondoke hapo ujue.
Afu acha upuzi wako upo kwenye geto la manzi yangu mundani ujue wewe.
Acha masiala mwanangu, mimi jua sabuni imechukua bei mbaya hii.
Menikuta kwenye grass on the floor, nimeshagoka kwenye bed of the rock. Kimfata hawezi kata, iwe kwa dry kengele ya mtaa imeshagongwa na mwenye kiti, balozi kwa chocho ndo kashatikisa Jesus. Godoro ya siku akalale, shoboka na DJ pale, kisha mgonga ye anasonga, baki lawama nashindwa kubonga. Kanga moko kwake ni noma, wakima wakikashawa pangoma, kile kidunda koto nasikia, uwe na bomba lungu kama gia, unaweza sema ni kabigra, inavobana ina fit size, ikengele nalia kasina gogi, mitungo kawaida shalipa kodi, wanangu wa Ilolo watakenda mbule, Iloma na saya kaseke mafyule. Ishatoka na benki, toka na senki, posha kabisa inamtaka na eki, ikengele kilia popo, inamtaka kabisa rosto.